Za siku.
Alhamdulillah.
Mpotea shoga yangu.
Mwenyewe mbebani humu, maana wewe nawe na mifuko.
Humu ndani hamna lolote ndugu yangu. Mnatoka huko kwenda kuangalia vijora. Vijora vyenyewe nakwenda viangalia vimana vina nini ndugu yangu.
Sasa ya nini kujibebea mifuko? Yaache haya.
Haya.
Juzi mwenzio sinataka kufukuzwa.
Kisa na sababu mpaka tufukuzwe.
Umbea wahitaji nafasi.
Wahitaji nafasi kidogo ndugu yangu.
Nataka kufukuzwa zile pesa za chama nilizozipata. Wewe si ulichukua namba 6, mimi nikachukua namba 7. Sasa hapo namba 7 baba yule Kisurazi, si wamjua?
Ndio nataka itolewe. Alikuwa anakula vitu vyake.
Ah, yule anaambia nimkopeshe 2000. Huku babake Omari wajua pesa ni pesa fulani ikapungua 2000. Nataka kufukuzwa. Umbea wangu mwenyewe sasa itakuwa. Nakwambia umbea wangu.
Huyo nina pesa, nina pesa. Shoga yangu kupe ubuyu.
Umbea wangu nakwambia.
Shoga yangu na ubuyu. Na ubuyu. Nataka nikupe. Friji yako agandishi.
Madonge madonge nakwambia.
Alafu kifua chako cha kina chaweza yani.
Nipe ubuyu, unajua tucheleweshe.
Shoga yangu amuona yule jirani yetu.
Yupi? Cheupe cheusi.
Cheupe da.
Cheupe dawa.
Unahitaji nafasi.
Wanakucheka wewe, umekunya ama shida gani? Ama waogopa wale?
Kuna wamama wengine hawana kazi za kufanya, wameacha kazi zao ndani, kazi ni kukaa nje kama watoto wadogo na kucheka watu wenye wanapita na njia. Sasa tuachane nao, maanake hao hawajui walifanyalo. Twende zetu ndugu yangu,
Sasa nakwambia dada yangu, twende zetu raundi tu, tukiurudi wakicheka mimi ndo nitawarudia. Kama wewe waogopa, mimi nitawarudia.
achana nao nawe, tusifuatilie mambo za watu wasiokuwa na nini.
Haya, twende zetu.
Oh, juzi kafumaniwa dada.
Wacha, wacha.
Ndio nakwambia juzi mume wake katoka kaenda zake kazini. Ameaga naenda zangu kazini mke wangu.
Atwadzara ukware ndivyo.
Kumbe mwenzangu kaaga yeye enda zake mazishini. Kumbe kaonekana gesti huku vila.
Sana salala.
Ndio huko sasa huko.
Usiku mchana.
Chana.
Jamani watu hawana haya.
Hawana haya kidogo.
Wala hajui vibaya. Ha, tena msaliti mnani? Yule. Ehe, andangana nani?
Yule Saidi.
Saidi yupi sana?
Huyo huyo Saidi Visanga unamjua wewe.
Salala.
Yule yule Saidi Visanga.
Tena yule kijana yule apate
Nakwambia Saidi Visanga yule apenda wake za watu yule mwanamume yule, hata sijui tumtie fungu gani yule mwanamume yule.
basi wasema nini yule wifi yangu ambaye bwanake yuko Qatar. Si wadanganaye Saidi Visanga.
Wifi yako.
Siku hiyo tumemfumania na kwambia tumempiga magongo yule.
Basi naona hayuko mbali naye kupigwa magongo mtaa huu.
Yule hata si mzima naye.
Mtaa huu naona magongo yatamshukia.
Yule Saidi Visanga bibi yuala dawa.
Dawa zenyewe.
Ah, nakwambia kile cheupe kitakuwa cheusi. Hata nitake nenepe.
Subiria kujikuna mtoto.
Jamani, mtu na mumeo hutosheki. Lakini usiseme mengi. Mimi nakwambia nami juzi nataka kufukuzwa. Ni hayo hayo.
Hayo hayo. Ndio hayo hayo ya pesa atakupunguza 2000 upate 7,000.
Ayo anipigia simu.
Kapunguze ndugu yangu.
Ah, shoga yangu napigiwa basi.
Na nani shoga yangu tena?
Anjuaje? Shoga yangu shemeji.
Shemeji shoga yangu amka, nyanyuka uende. Usije ukavunja ndoa yako na mikono yako mwenyewe na mambo yako.
Acha niende. Mwenyewe juzi nitaka kutimuliwa.
Sasa naondoka. Na mimi shoga yangu tutaonana inshallah.
Kwa heri. Haya, inshallah.
Inshallah na mimi sije nikavunja ndoa yangu na uombea wako shoga yangu, watu fumanizi kibao mtaa huu.
Naja.
Ulikiacha mwenyewe kikombe juu ya meza, ulikiacha mwenyewe kikombe juu ya meza.
Tena mwanangu.
Juaje Juzi kuna huyo mshikaji wetu brother man, huyu rafiki yetu sana huyu mwenye alienda Arabuni juzi.
Eh.
Wa mwanangu alipoondoka tu hakumaliza hata wiki. Kuna mshikaji pale kajenga nyumba pale.
Hilo maanisha ameleta jamaa mwingine yani.
Wewe wamaanisha Kuna mshikaji pale yani yeye amefanya yule mkeni wake yani sasa hivi.
Hiyo makosa.
Sasa pabaya. Sasa Sawa, semaje?
Usemaje mshikaji?
Mwanangu, si mambo ya kusemaje. Yaani sasa tunavyoongea sasa hivi, yeye kazama ndani dakika 30 zilizopita mwanangu.
Wasema mpaka sasa yuko hapo ndani.
Sasa ndani sasa hivi. Sasa sijui hapo mwanishauri shauri
Hiyo basi ni nyama yetu. Wewe fanya hivi. Nenda wakae pale pale nje pale. Ukimwona tu shtua. Tupe signal.
Mwanangu, Hilo show la kibabe hilo.
Uone venye utamfanya.
Mimi nilikuwa nachangia hivyo hivyo.
Huyo leo nakwambia tukimpata ama zake ama zetu.
Sasa Sikiliza bro, mimi sipoteza hata dakika moja hapa. Acha nizame pale. Nikaa pale signal, mnakuja tunafunga mchezo.
Ah, huyo leo yuko kaburini.
Sawa, leo atajua
Haina noma.
Leo yuko kaburini.
Leo atajua Haina noma.
Poa. Kwerada.
Sawa, tuko
Kawaida.
Sasa dada, chenye kilikufanya wewe utoke kwa shemeji uje hapa mtaani watu wakucheke, mimi hata sikuelewi. Dada, unajua mimi wanaboeka siku nyingine, ndio maana mimi huwa kule nyumbani siji.
Dada yangu, ni shetani tu dada.
Shetani? Shetani gani tena? Shetani wafanya kumshirikisha wewe mwenyewe dada yangu. Vitu vingine si vya kusikiliza. Rudi kwa mumeo tu kakae.
Na twende zetu.
Tuache nayo vipi dada?
Si unamjua yule rafiki wa mume wangu yule?
Mi rafiki wa mume wako yupi?
Yule Saidi Visanga yule.
Saidi Visanga?
Ndio.
Hey, hapo ndio umepakanyaga. Saidi Visanga huyu wa wanawake, yatocha wanawake hapa mtaani.
Cha wanawake tena?
Ambaye tena alinitongoza.
Ha? Dada, wasema kweli?
Nasema kweli eh?
Haya, lini hayo tena?
Alinitongoza tena tu, mimi alivyonitongoza alikuwa ametongoza rafiki yangu. Ndio akanifuata mimi. Na mimi nami nikamkatalia. Kumbe dada wewe watoka kwa mumeo wafumaniwa na Saidi Visanga. Ah, dada hapo umenikoroga. Kwa kweli hapo dada umenikoroga.
Basi tuachane nayo dada yangu. Yashapita tayari hayo na ishafanyika na ikawa.
Haya. Yasir yuko wapi?
Yuko kwa babake.
Kwa babako ulimwacha huko?
Si alisema mimi anitaki lakini mtoto wake atakaa naye.
Sasa ngoja nikupate kitu rahisi chenye wezenda pale na shemega akakosa kukufukuza. We nenda ukamwambia ninakujalia mwanangu, hata uangalia kufukuze. Vitu vidogo tu hivyo mtakaa mtatulie.
Dada yangu atakubali kweli yule?
Atakubali dada.
Basi sawa ndugu yangu dada. Basi sawa, nitaifanyia kazi shauri wako. Nitakwenda nitaongea naye, kama akikubali basi sawa, maanake wewe au maisha siku hizi nakwambia ni uyafanye, alafu mwisho wa siku basi unajikuta tu waharibikiwa kila mahali.
Sawa dada, kama umenielewa, twende zetu nyumbani.
Nimekuelewa ndugu yangu, nitalifanyia kazi.
Sawa, twende dada.
Ndio huyu.
Kome, mkomesheni akome, mimi
Twende bwana, faster faster bwana, twende. Twende twende.
mkomesheni akome, mimi na
Babake. Ungepata huyu ungemuonesha.
komesheni akome, mimi na sinizulie, mkomesheni akome, mimi na sinizulie, mkome.
Vipi rafiki yangu Koba?
Poa sana.
Uelekea wapi lakini?
Haina haja ya kujua. Nikuulize, ile juzi mpaka ukadandia pikipiki ulikuwa toka?
Nilikuwa nimetoka raundi zangu, si unajua mambo yangu haya. Mishemishe kibao.
Wajua stori zako niko nazo zote.
Zipi tena rafiki yangu Koba?
Ile juzi mpaka ukadandia pikipiki ulikuwa mfumanizi. Ulishikwa na bibi ya mwenyewe.
Sasa rafiki yangu Koba, si hayo ni mambo ya kawaida, unajua hayo ni mambo ya kawaida.
Ni mambo ya kawaida.
Si unajua wanaume sisi lazima.
Unaona sasa hivi tabia zako na zangu haziendani.
Vipi rafiki yangu? Unajua mimi na wewe tumetoka mbali lakini.
Kutoka mbali si shida, tabia zako zimebadilika. Wewe kama umefikia umri wa kuwa na bibi, tafuta mwanamke eka kwa nyumba. Mbona uparamia bibi ya wenyewe?
Sasa unajua hata kibarua chenyewe mimi sina. Sasa nitaikabiba alafu atakula nini?
Kwa hiyo ndo kibarua hicho.
Yale yalipita yale rafiki yangu. Yasifanye mimi na wewe tukosane kwa sababu yale.
Sasa mimi acha nikwambie.
Leo na mara ya mwisho, urafiki wa mimi na wewe huo umeisha. Tabia zako sizitaki.
Sasa rafiki yangu, hilo peke yake tayari tufanye mimi na wewe tukosane.
Unajua wale wana jambo dogo, lakini kukaa na bibi ya mtu huwa ni sumu.
Ah.
Na kitu yenye wewe hautaki kufanyia usifanyie mwenzako.
Kwa nini huyo bibi ya mtu mimi anifuate? Na yeye anajua ni bibi ya mtu.
Saidi, ile siku itakuja kukuta utanikumbuka.
Mambo madogo rafiki yangu, lakini waweka makubwa.
Nakwambia urafiki wa mimi na wewe ni basi, na hii namba yako na ilete hapa.
Wewe hata sasa hivi tusipigiane hata simu.
Mimi sitaki urafiki kama huo.
Kwani alikuwa anakuhusu?
Mimi mwanzo ni mtu najiheshimu, na wewe heshima hauna.
Kwani bibi yako yule alikuwa anakuhusu?
Si bibi yangu, lakini ule uchungu wenye ataupata ama aliupata pia mimi yaniuma.
Ah, wewe bwana, kama hilo ndo litafanya mimi na wewe.
Na mimi nikitembea na wewe nitaonekana niko na hiyo tabia.
Kama hilo ndo linafanya wewe ukasirike bwana. Wewe sawa, tuliona na humu humu na tunaachana humu humu.
Ni sawa? Lakini nitajua utakuja nikumbuka. Wewe nenda zako.
Ah, wewe bwana, nifuatilie maisha yangu mimi.
Bakiasi, asalamu alaikum.
Wa salama, habari ya kushinda.
Mzuri, umeshindaje?
Salamu.
Mkeo na mwanao hawana neno.
Hawajambo.
Mbona umeitoa hivyo wajambo kwema kweli?
Kwema.
Watuficha na kila kitu twakijua.
Kila kitu makijua.
Watuficha waona tujui kama mkeo aliondoka.
Kweli ulimwengu hauna siri.
Hichi kijiji kimoja tukose kujua Bakiasi, kuna siri gani hapo?
Ni story ndefu.
Ni story ndefu.
Ni story ndefu sana.
Haya, inshallah. Bado niko na wewe.
Sanga mwenyewe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Una neno?
Sina neno.
Ah, sawa. Mimi naenda hivi ila wifi yangu ya kusubiri. Wajifanya wapenda mabibi za watu we. Ah.